Sana pale kwa muda mrefu, leseni ninayo, lakini nimefungiwa mlango, nimeambiwa nihame, nimefanyiwa hivi, nimetishwa, nimefanya hivi. Watu wa mjini wanafanya dili kama hizo. Lengo kubwa jamul mali, anataka yeye ndo awe juu kuliko wengine, yeye ndo ale, wengine wafe na njaa. Unaona, hapendi kuona mimi kila na mwenzangu wale, nile mimi, yule muwekeni na njaa. Na kama riziki ingelikuwa iko mikononi mwa watu wengine, tungekufa mapema kabla ya siku zetu kufika. Unaona, ukenda huku umebanwa, huku umebanwa, huku umebanwa, huku kuna fitna, lakini Arrazaku yupo mwenyewe na hiyo dhamana hajampa yoyote, hata kama ni kidogo, lakini we riziki yako utapata. Juhudi watu watafanya kupinga hilo, lakini Allah atakupa riziki yako. Mnafahamu hizo aya. Alladhi, huyu ni mtu ambaye jamaa malan, kuwepo kwake duniani ni kukusanya mali tu. Waadadahu, akakip figa idadi yake, akaunti sasa hivi ina M ngapi, ina B ngapi, nataka baada ya mwaka huu, mwisho wa mwaka imefikia kiasi fulani, ndo malengo yake. Na mara nyingi watu kama hao wanakuwa mabakhili kwenye matumizi, maana anataka yeye figa aione inakuwa, sio inakuja chini.